Jamaa alipata kazi ya kuwa mwanasheria wa kesi ya talaka ya ex wake. Alikuwa anaumia sana. Wakati anaandika malalamiko ya mume, alikuwa anakumbuka nyakati ambazo alikuwa na furaha na ex wake, walivyokuwa wanalishana, alivyokuwa anajilaza kifuani kwake kwenye basi, anakumbuka tabasamu la ex wake. Alipoingia kwenye chumba cha maridhiano, akamkuta ex wake yuko peke yake. Jamaa aligundua amewahi kupita kiasi, ili anataka kuondoka, ex wake akamwambia, "Unaendeleaje mzima wewe? Naomba tuongelee kuhusiana na kesi tu, mimi ni mwanasheria wa mume wako." Binti alilia kichizi hakutaka ex wake ajue manyanyaso aliyomkuta kwenye ndoa yake. Siku ya kwanza ya kesi yao mahakamani, maelezo ya huyu dada alikuwa hajitoshelezi kabisa. Alishindwa kabisa kuleta ushahidi. Jaji akamwambia kwenye tarehe ijayo uje na ushahidi na documents za kutosha, akaahirisha kesi. Baada ya kutoka mahakamani, Jackie akarudi moja kwa moja ofisini kwake. Video ya ex wake akilia mahakamani iliendelea kujirudiarudia kichwani mwake. Jackie akaanza kusoma malalamiko yaliyoandikwa na ex wake. Mateso aliyopitia ex wake kwenye ndoa yalimfanya Jackie aumie sana. Kweli kuna wanaume makatili. Akaenda moja kwa moja hadi kwa mume wa ex wake. Bro, niambie ukweli, ulikuwa unampiga mkeo? Jamaa alicheka, alijua mke wake hana ushahidi wowote. Akakataa kata kata kwamba hajawahi kumpiga. Siku ya pili mahakamani, binti alishindwa kuleta ushahidi wa vipigo alivyokuwa anapewa na mumewe. Mtukufu hakimu, hakuna kitu chochote kibaya kilitokea kwa huyu mwanamke. Kwa kuwa ameshindwa kuleta ushahidi, tupilie mbali hii kesi. Naomba mkakae kwenye meza ya maridhiano kwa mara ya mwisho. Ukitaka kushinda hii kesi, leta ushahidi watu wauone. Nakuomba sana, leta ushahidi please. Ex wake akasema siwezi kuleta ushahidi kabisa. Kama huwezi kuleta ushahidi, basi saini kwamba hutaki kitu chochote kutoka kwenye hii talaka. Jackie alijisikia vibaya sana kumwambia haya maneno huyu dada, lakini alikuwa kazini, ilibidi tu afanye hivyo. Binti akakubali kusaini kuwa hatachukua chochote kwenye talaka. Walitoka kwenye chumba cha maridhiano kama wajuani, hawakuongeleshana kabisa. Mume wa binti alicheka sana ofisini kwa Jackie akifurahia ushindi. Jackie, umenifurahisha sana, wewe ni mwanasheria mzuri sana. Chukua zawadi yako hiyo hapo mezani. Jackie akagundua kwamba mshikaji huyu alimwajiri Jackie kwa makusudi. Alijua kabisa kwamba Jackie ni ex wa yule demu. Jackie alikasirika sana, akachana chana ile zawadi vipande vipande. Nimekununua kwa pesa zangu wewe. Kama ningekuwa sio mwanasheria, ningekufumua fumua sana hapa. Jamaa akamsukuma Jackie, Jackie akadaka mkono, akamrudisha nyuma. Mshikaji akapata hasira akaondoka. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna movie hii inayohusiana na jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua ilikuwaje kwaje, story nzima iko hapo chini. Lakini pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ambayo inahusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua ilikuwaje kwaje, story nzima iko hapo chini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako na bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya. Kwa mnaoziulizia part 2, jamani, part 2 zinakuja, muwe na subira, sawa? Hapo chini kuna movie ambazo zinaisha, angalieni hizo kwa sasa. Hizi part 2 zote zinakuja, sawa? Niambieni ni tafsiri movie gani nyingine kwa Kiswahili hapo kwenye comment, nitashukuru sana.